Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Agosti 23 mwaka 2022, siku ya sensa ya watu na makazi. Nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama kurasa za mbele za magazeti ya Tanzania zilivyoandikwa, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni wote tuhesabiwe. Samia ataja mambo ya kuzingatia, aonya makarani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wakulima waanza kufaidi mbolea ya ruzuku, habari katika ukurasa wa 20. Serikali yaboresha bandari kuingiza mapato maradufu, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Raila Odinga rasmi kortini ushindi wa Ruto, habari katika ukurasa wa 3. Moto wateketeza malori ya mafuta nyumba 5, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Mrema kuagwa Dar kesho, kuzikwa Moshi Alhamisi, habari katika ukurasa wa 7. Mjane wa Mengi ashinda kesi mahakama kuu, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi Jumanne leo lenyewe limeandika ndio tuko tayari kuhesabiwa, hamasa ya tanda, vigogo watoa kauli. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Raila atinga na lori la ushahidi mahakamani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika mke wa Mrema mtoto afunguka mazito, habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Jatu mikononi mwa TAKUKURU, ripoti ya Iva, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mvurugiko wa homoni unavyoathiri watu kwenye tendo la ndoa, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Mwananchi likiandika ofisa TRC aliyepinga tozo miamala ya simu wafukuzwa kazi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia kuongoza Watanzania kuhesabiwa, ni katika sensa ya watu na makazi leo kuhojiwa mchana, mwamko kila kona, wananchi wengi wakunwa maandalizi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Vitendo vya ukatili vya muibua Dr. Mpango, habari katika ukurasa wa 4. Mrema kuzikwa kesho kutwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika Paulsen apanga mikakati mizito dhidi ya Uganda, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sensa bora zaidi Afrika, yazingatia mikakati ya kitaifa, kikanda na kimataifa, aonya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika shangazi aua mtoto akidhani ni ng'ombe, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mwinyi Mrema alikuwa tishio CCM, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mtoto wa Simba Chawene kizimbani kesho, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Odinga atinga kortini kupinga matokeo ya uchaguzi, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mtoto wa Mrema anika wosia wa baba yao, tarehe ya maziko yatajwa, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba kuivaa Asante Kotoko, habari katika ukurasa wa 24. Magazeti Nipashe mwanga wa jamii, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamhuri mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wizi tena vifurushi vya simu. Mtumiaji alinunua data kisha laini yake akaiweka katika simu yake kitochi. Baada ya saa 3 akaambiwa umetumia 75% ya kifurushi chake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali hizi ni kazi ya shetani, Watanzania zaidi ya 50 wapoteza maisha ndani ya mwezi mmoja. Ukata, matairi mabovu, ufinyu wa barabara vyatajwa kuwa chanzo. Mabasi ya shule yasiyokaguliwa kutoingia barabarani Septemba 5. Undani wa taarifa hiyo unaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mrema una kitu na kudai, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika shilingi 3,000 kuliza wengi Kigamboni, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Jamhuri ni mapinduzi utunzaji mazingira Nyamongo, habari katika ukurasa wa 15. Ushirikiano wa taasisi ya Moi waimarisha tiba ya mifupa KCMC, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika uchaguzi Kenya tunalo la kujifunza, habari katika ukurasa wa 7. Samatta ana deni Genk, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine, pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kigogo afukuzwa kazi kwa kukosoa tozo ya serikali. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika huyo ndiye Mrema aliyemtikisa Nyerere, habari katika ukurasa wa 3. Zanzibar wakomana mafuta yao, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Raila atinga mahakamani na lori la ushahidi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kitiria na wenzake wagonga mwamba, habari katika ukurasa wa 5. Kashfa mpya Magomeni Kota, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti Tanzania Daima likiandika Rais Samia kuongoza zoezi la sensa leo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Daima. Sauti ya watu, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni aliyefukuzwa kazi kwa tozo afunguka, asema haamini kilichotokea, alisimamishwa kazi tangu Novemba mwaka jana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Raila Odinga atinga kortini, aenda na shehena ya vielelezo lori zima, mawakili 60. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika Mrema kuzikwa Alhamis, habari katika ukurasa wa 3. Wasiojulikana warejea, aliondolewa kesi ya ugaidi atekwa kweupe, gari la IST namba T 748 DHF ladaiwa kuhusika, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika madiwani wa mkataa bosi wa TANESCO, habari katika ukurasa wa 4. Shahidi hajui mashtaka ya mtumiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, jitokezeni kuhesabiwa. Rais Samia wataka Watanzania wote kuhesabiwa, wenye ulemavu wasifichwe. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Asema ikikamilika itakuwa ya kihistoria. Polisi waimarisha ulinzi na usalama kila kona. Dr. Mwinyi naye awasisitiza Wazanzibari kujitokeza kuhesabiwa katika sensa leo. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Mrema kuzikwa Alhamis Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango aeleza wazazi wasaidia maarifa watoto, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika watendaji wakuu Zanzibar kupewa maagizo mazito, habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Shaka atotoa mgogoro uliodumu miaka 3, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele leo ndio leo, siku 6 za kuhesabiwa watu na makazi zinaanza leo katika sensa yake historia. Wananchi watakiwa kutoa ushirikiano ili serikali ijipange kuwahudumia wakati wa kupanga bajeti. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango afungua mkutano wa scout wa kike Afrika, habari katika ukurasa wa 5. Serikali ya kerwa na watoto wa mitaani, habari katika ukurasa wa 5. Ratiba ya vikao kamati za bunge yatolewa, ni mkutano wa 4 utakaoanza Septemba 11, habari katika ukurasa wa 4. Raila afungua kesi kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu Kenya, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Aziz Ki, nimewasikia, afunguka mazito, asema kazi aliyopewa Yanga msimu huu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Mnigeria mpya ni patamu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya KMC Septemba 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi ataja pointi za Simba, mastaa wote warudi gym, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika wa Brazil wa Singida wa moto, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Pesa ya Casemiro kutibua dili tamu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Leo tulia nyumbani huhesabiwe, ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti umeandika hivyo. Lakini kombe la ligi leo Jumanne ni Bolton vs Aston Villa saa 3:45 usiku. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Coastal yatangaza vita, tetesi za usajili Ulaya, Lusajo kupewa majukumu mapya. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na taarifa mbalimbali kupitia hapa Live TV.